Nakushukuru sana kwa ujio wenu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai salama na uzima, kwani katika kikao kilichopita ambacho tulikuwa tunafunga ligi yetu hii na kutangaza dirisha la usajili, tulimuomba sana Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima kuja kukutana tena na kufanya kazi hii ya nchi ambayo tunaifanya. Nawashukuru sana kwa leo tumefika kwa ajili ya kuchukua taarifa hizi na kuzifikisha kwa wananchi, jambo ambalo ni haki yao kikatiba kupata taarifa. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuvishukuru vilabu vyote vya daraja la kwanza pamoja na kanda ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao katika zoezi zima hizi la usajili na uhamisho ambao tulianza tarehe 15 mwezi wa 7, na tunategemea tukijaliwa na Mwenyezi Mungu kesho tukijaliwa saa 6:01 usiku kulimaliza zoezi hilo, na tunategemea tutakuwa tumefikia pahala pazuri, hatua moja ambayo itakuwa inaashiria kwamba vijana wako tayari kucheza mpira katika msimu ujao. Tukijaliwa mechi yetu ya PBZ Premium League itaanza kuchezwa siku ya tarehe 2 Septemba saa 10 jioni katika uwanja wa Amani kati ya Malindi na Black Sela. Na kule Pemba mechi itaanza tarehe 7 baina ya KVZ na Mafunzo. No, tarehe 4 Septemba Chipkizi na Mlandege watacheza Pemba katika uwanja wa Finya. Viwanja vinavyotumika ni uwanja wa Amani kwa hapa Unguja na uwanja wa Field Force Finya kwa ule Pemba, kwa sababu uwanja wa Gombani tayari upo katika matengenezo makubwa na contractor ambaye anafanya kazi tayari ameshakabidhiwa kila kitu, na nafikiri sina hakika kusema hilo, shughuli pengine zimeanza za ujenzi, that's why tumeondoka pale na kushift kule. Tunategemea sana kuendelea kupata mashirikiano yenu ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafanya siku zote, kuendelea kuitangaza ligi kuu ya Zanzibar, na pia kuwapa watu hamasa kuja kuona mpira wetu ambao kwa sasa pia utaendelea kuonyeshwa na Azam TV, kitu ambacho kinaboresha tasnia ya ligi yetu. Ushirikiano mkubwa ambao mmetupa sisi kama bodi ya ligi na chama cha mpira miguu ndio ambao umewezesha kufanikiwa kwa ligi ya mwaka jana. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya ligi na kuombeni sana ndugu waandishi, tuendelee kushirikiana, mje kuchukua taarifa na msione tabu time yote kutupigia simu ili kutaka taarifa kwa ajili ya kuupdate mambo yote kwa yanakwenda vizuri katika ligi yetu. Kwa hayo machache nafikiri sina zaidi ya hilo, na kushukuruni sana.